Ulikuwa unategemea?
Hapana, unajua kwenye ushindani unategemea kitu chochote. Kwa hiyo pengine 50-50, nilikuwa nategemea, nilikuwa sitegemei.
Hii ni award yako ya ngapi katika fashion kupata?
Actually ya kwanza. So it's a very good thing for me.
Inamaanisha nini katika career yako ya fashion?
Inamaanisha kwamba watu, kwa sababu ni tuzo ambazo zimetoka kwa watu, watu ndio wamenominate majina na watu wamepiga kura. Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu wanakubali kazi zangu na hilo ndo kwangu linanipa faraja zaidi.
Okay.
Yeah.
Unawazungumziaje washiriki wengine ambao mlikuwa unashindana nao?
I love Martin Kadinda, Rio Paul, Austin. Ni watu ambao wako very very passionate na mambo ya fashion na ni watu ambao wanaweza kusema kwamba tumekuwa wote kwenye hii industry ya fashion tangia mwaka 2006. Rio Paul anaanza tu nilikuwa naye, Martin vile vile, hata Austin alivyokuwa anaingia tu nchini nilifanya naye, I think watu wa kwanza kufanya nao kazi hapa nchini za picha ilikuwa mimi kwa ajili ya website yangu. Kwa hiyo ni watu ambao nawaheshimu sana na naweza kusema kwamba Tanzania tuna vipaji vizuri katika industry ya fashion.
Okay, mwisho kabisa unazizungumziaje tuzo hizi? Maana ni za kwanza afu Under-30 Youth Awards.
Ni tuzo kubwa. Naweza kusema kwamba zimefika katika wakati mwafaka ambao tuna vijana wengi sana ambao wana moyo wa kufanya vitu vikubwa, wana ujasiri wa kufanya vitu vikubwa. Na ni changamoto kwa ambao wameandaa tuzo hizi kwa sababu ni mara ya kwanza na naona ni vijana wadogo tu. I think organizers nimesoma nao Loyola. Niliwapita kidogo. Kwa hiyo ni vijana ambao wamethubutu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba let's applaud them kwa kuwa na huo uthubutu kwa kuweza kufanya kitu kikubwa kama hichi. Na kwa msaada wa watu kama kina January Makamba, ni watu ambao wanapenda sana kusaidia vijana, nadhani zitakuwa tuzo kubwa zaidi kupita mwaka huu.
Ongea na wa fans, mashabiki wako ambao wamekupigia kura na uwashukuru.
Oh my goodness, to my fans, I love you. I swear, I live for my fans. Naweza kugombana na rafiki zangu lakini for my fans, I do this for you guys kwa sababu ndo mnani inspire. Naamka wasichana wengi wananiambia tunakuangalia, tunapenda unavyojituma. Kwa hiyo saa zingine natamani nisiendelee kufanya vitu lakini nafanya kwa ajili yenu. So I'm really grateful and God bless you.
Thank you.
Thank you.